Wakenya wataendelea kukatwa pesa. Ni nani ako na hiyo pesa ya kujenga? Ni nyinyi. Mbona nasema hivyo? Bado serikali iko na koti mbili juu yake, mahali inafaa kwenda. Iko na Appellate Court na Supreme Court, na hatujafika hapo. So na koti haikusimamisha already housing levy, ilikuwa imekuwa declared to be unconstitutional.
Correction, member. Court of Appeal ndio ilikataa. Sasa tuna mahali tunaelekea ni Supreme Court nyuma hapo. Hii ni Court of Appeal ilifanya juzi hiyo maneno. Kwa hivyo tunaelekea Supreme.
Thank you for your information. I thought it was High Court. Thank you. But I think the High Court upheld, because before housing levy ilikuwa declared unconstitutional. So the High Court ija declare housing levy to be unconstitutional, ili uphold the ruling of High Court. Mbona hii pesa itakatwa? Housing levy haiendi mahali. Waje sasa niwaambie ukweli ile yenye hamtaki kusikiza.
Na unajua mbunge uongee ukijua kuna lawyer hapa.
Ako
Atasimama na atatuelezea. Na tunataka kujua hii court ni channel moja ama ni vyama tofauti.
atanitoa makosa.
Maybe ni CBOs. Huyu ako na chama yake, huyu ako na chama yake. Si court ni channel moja tu. Lawyer utakuja utusaidie hapo.
Thank you, Speaker. But sasa nataka kukumbusha bado vile mbunge deputy nini amenikumbusha, tumebaki na Supreme Court na serikali iko na haki ya kwenda hapo. Constitutionally serikali iko na haki. Na nakwambia hii kitu iendi mahali, Mr. Speaker. Get me. Mimi sijai simama hapa niambie watu yenye kitu haijaifanyika. Kitu ya kwanza, mshahara ya January mtakatwa. Mshahara ya February mtakatwa. Kwa sababu gani? KRA inachukuanga 30 days kubadilisha payroll. 30 days from Friday. Sitaisha lini? Sitaisha before 16. And before 16 of January inamaanisha payroll ya February itakuwa imefungwa. So mshahara ya January, mshahara ya February mtakatwa. And before that February, Parliament itakuwa imemalizana na registration na kutengeneza ile the law. Kwa sababu judgment ilisema aje? We uphold house levy to be unconstitutional until the issues raised concluded into finality. Inamaanisha Parliament bado iko na room ya kurekebisha mahali makosa iko. And I'm telling you and I'm assuring you here, by April kila kitu itakuwa in order. So hakuna mahali mtu anaenda kusimamishwa. Hii yote unasikianga mkidanganywa ati pesa itaokotwa, pesa itaokotwa January, pesa itaokotwa February. Kwa sababu the ruling was not even favoring Kenyans. Let me tell you, if the ruling was favoring Kenyans, wangesema serikali simame kuokota na irudishie Wakenya pesa yao. Ulisikia hiyo maneno wapi? Mr. Speaker, kuna mahali the ruling walisema tu simamisha kuokota hiyo ushuru. Lakini hawakuambia the lawyers who went to court ama wale wenye walienda kupresent. But usimamishe.
Umesema hii motion ikuwe mzuri, si ndio? Sasa maswali ndio hii.
Asante sana Mr. Speaker.
Pia uko naye? Okay, sawa. Haya.
Mr. Speaker, mbunge majority leader ameuliza swali kwamba kulingana na ruling kuna mahali wauliza kwamba pesa irudishwe. Na kulingana na application kwenda kotini kwa registrar, hakuna mwenye alienda kotini kuuliza pesa. Sasa kuanzia Monday ndio sasa hiyo tunaanza hiyo sasa. Tumeshajipanga kuanzia Monday utatuona tukienda hiyo. Hiyo pesa tunasema mtarudisha.
I think Speaker utaangalia masaa yangu, but
Nitakuongeza dakika moja.
I'm very sober that the churching, the ruling, there were no pleading ya kureverse pesa kwa Wakenya. Hiyo tumeelewana. Lakini kama kuna Mkenya anafikiria kesho kutakuwa na Mkenya ataenda kotini kuomba pesa irudishwe, tutangoja kesho, tutaona next week tuko hapa. Lakini ile nataka kukuambia, January utakatwa pesa, February utakatwa pesa, March utakatwa pesa. And by then Our able parliament itakuwa imekuja hapo with the regulations regarding the house levy. So nowhere housing levy imetupiliwa mbali, imesimamishwa kwa sababu haina the legal infrastructure. Two, it is discriminatory. Inamaanisha more problems are coming for Kenyans. And this is a fact. Whoever who took this thing to court, afadhali angeacha hivyo.
Mheshimiwa, jana, ngoja kwanza. Jana tulikuwa hapa na wewe nikakuuliza swali. Sijui kama unaweza kumbuka. Nimengojea Steve amalize.
Uliza tu, nasikiza tu.
Vile rais wa Kenya alikuwa anaapa, alisema atangoja katiba, si ndio? Nani anaendesha hii house levy? Anaongoza, anaendesha kikatiba ama anaendesha hatumii kikatiba kuendesha hii house levy?
Vile court ili rule, ilisema housing levy haina what we call the legal infrastructure.
Yes.
Na it is discriminatory and arbitrary na hizo vitu zingine.
Yes.
Kwa sahi, na nilikuambia tukiwa huko, nilikuambia kama mbunge, sasa nakuambia kama speaker.
Yes. Yes.
Nilikuambia kwa hiyo president alikosea.
Alikosea.
Yes.
Which means yeye ndio wa kwanza kuvunja katiba, si ndio? Ama jibu tu, yeye ndio wa kwanza kuvunja katiba ama yeye ndio wa kwanza kutengeneza katiba?
So can I repeat myself?
Yes.
The president missed a step on this because he could have waited for parliament to make regulation regarding the house levy.
Why? Advisor wa president nani? Ana ama ako naye?
He has all the advisors. But let us face the fact now. The point I was driving to you is this. More problems are coming for Kenyans. Na zinakuja aje? If at the end of the day there will be no housing levy, because the housing levy is only targeting 75 billion from Kenyan in a year. What is the uptake of the government? The government is going to increase VAT. I'm giving my opinion.
Honorable member, ningependa waambie bunge ya kwamba unasema ya kwamba rais aliruka hiyo, tunachanganya na Haiti. Haiti alisema lazima maaskari wetu waende. Tena kuna bunge itapitisha na koti imesema ya kwamba kulingana na sheria ya Kenya, polisi hafai kutoka nje ya Kenya, alinde mipaka yetu. Sasa tuambie Rais William Ruto anaelekeza wapi wa Kenya?
Thank you, Speaker. Through your guidance, let me educate my good friend. I'm telling him, let me just finish my point. I'm telling Kenyans, if the housing levy is going to be stopped completely by Supreme Court, tutakuwa hapa. Because the government is targeting only 75 billion from Kenyans, from you. The government of Ruto is going to... Point of order.
Thank you, Mr. Speaker.